Awali ya yote, hapana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku hii ya leo sisi wazee kukutana hapa. Tumekutana hapa kusherekea siku yetu maalumu ya ulimwenguni kwamba wazee tuna siku yetu rasmi ni tarehe 1 Oktoba. Safari hii tumebahatika sana kwa sababu katika miaka ya nyuma ilikuwa tunashirikiana na mkoa wa Dar es Salaam kusherehekea sherehe hii. Kwa hivyo kwa mwaka huu tumejaliwa kwamba sherehe hii tuifanye kiwilaya, na ndio maana leo tuko hapa kuisherehekea. Napenda kuwashukuru wote waliofika hapa kwa kuitikia wito wetu huu maalum. Kwa hivyo basi, mimi sina mengi ya kusema isipokuwa na wasalimuni. Kwa hivyo nawatakia kila laheri na karibuni sana. Asante.
Niweze kusema maneno machache angalau kwa wazee wetu hawa ambao wamekusanyika leo hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama manispaa ya Kigamboni tumeendelea kutekeleza majukumu yetu kwa kuzingatia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 ambayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ina maelekezo mahususi kuhusu swala zima la wazee katika nchi yetu. Lakini pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutekeleza majukumu yetu tumezingatia sera ya wazee ya mwaka 2003 ambayo imekuwa ikitoa maelekezo mbalimbali ikiwa ni pamoja na maelekezo ambayo yameendelea kutolewa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe kama msimamizi wa shughuli za serikali katika wilaya ya Kigamboni umekuwa pia ukitupa maelekezo mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunawahudumia wazee na umekuwa ukifuatilia kwa karibu sana. Kwa hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kupitia hadhara hii nilikuwa naomba angalau niweze kusema machache jinsi ambavyo tumeendelea kutekeleza maelekezo mbalimbali ya serikali, lakini na maelekezo ambayo umekuwa ukitupa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika mwaka wa fedha 21/22, mwaka ulioisha, sisi manispaa ya Kigamboni tuliweza pia kuwakatia bima ya afya wazee 186 kutokana na mapato ya ndani, ambapo tulitumia shilingi milioni 7,440,000 kuhakikisha kwamba tunawakatia hizo bima za afya. Na nakumbuka katika maelekezo yako ulitaka upate taarifa na taarifa yetu ilishakuletea, na nitaka tu nithibitishe mbele ya wazee hawa ili ufahamu kwamba taarifa ambazo tuliziwasilisha kwako zilikuwa ni taarifa sahihi na zimewafikia wazee kama ambavyo tulikuwa tumekwambia. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pamoja na hilo bado tumeendelea kuyasimamia mabaraza ya wazee kwenye ngazi ya wilaya, lakini pia kwenye ngazi ya kata na kwenye mitaa, na kama ambavyo wameeleza katika risala yao, wametaja kwamba wana mabaraza 77 katika ngazi ambazo nimezisema, lakini tumeendelea sisi kama manispaa na kwa maelekezo ya kwako pia kuendelea kulea mabaraza hayo, lakini pia kupokea ushauri ambao wamekuwa wanatupa kuhusiana na masuala mbalimbali ya maendeleo na ya kijamii katika manispaa yetu ya Kigamboni. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia halmashauri imeweza kutoa vitambulisho vya msamaha ya matibabu kwa wazee 3518 pamoja na changamoto ambazo wazee wamezisema kwamba wakati mwingine wanafika hawapati dawa, lakini kwa sehemu kubwa tumehakikisha kwamba ile misamaha wanayoipata inaendana na huduma ambazo zinatolewa kwenye vituo vyetu kulingana na hali halisi ya kiwango cha huduma katika kituo cha kutolea huduma ya afya ambacho wanakuwa wamekwenda. Lakini pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeendelea kutoa msaada wa kisaikolojia kupitia watumishi maafisa ustawi wa jamii ambao tumewaweka kwenye ngazi ya kata. Kata zetu zote zina maafisa ustawi wa jamii na tumewapa maelekezo na tumetekeleza maelekezo ambayo umekuwa ukitupa kuhakikisha kwamba wanakuwa karibu na wazee katika kuwapa huduma, na hili tumeendelea kulitekeleza, na tunafurahi kuambia kwamba wazee hawa pia wamekuwa wakitumia vizuri sana huduma hii, na pia tumekuwa tukipata ushirikiano mkubwa sana. Na kama walivyosema, kuna baadhi ya mambo ikiwepo swala la kuona namna gani wanaweza kupata sehemu ya kufanyia kazi kama ofisi. Mheshimiwa mwenyekiti wa wazee mara nyingi amekuwa akifika ofisini kwetu, tunashauriana namna bora ya kuhakikisha wanapata ofisi ambayo itawasaidia katika kutekeleza majukumu yao. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nakumbuka mwanzoni ulitupa maelekezo kuhakikisha kwamba wazee hawa wanapewa elimu kuhusiana na masuala ya uviko. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulitekeleza maelekezo uliyokuwa umesema, ambapo tuliweza kuwapa elimu kuhusiana na chanjo wazee 2228. Mheshimiwa mgeni rasmi, niliona niaseme haya kama mrejesho kwa wazee leo ambao tumekutana nao hapa, lakini pia kama mrejesho kwako wa maelekezo ambayo umekuwa ukitupatia, lakini pia kama mrejesho wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini na ile sera ya wazee ya mwaka 2003. Mheshimiwa.
Na wote waliotangulia kwa kuzingatia umuhimu wa siku hii yenyewe, lakini pia changamoto tulizonazo wakati tukielekea kuadhimisha siku hii na nini ambacho kimefanyika, kimezungumzwa kwa maana ya wilaya yetu na jitihada mbalimbali ambazo zinaendelea kufanyika kuhakikisha kwamba mambo yanaendelea kuwa mazuri. Tuna mambo mengi yanayowahusu wazee wetu. Ukiangalia kwa taarifa ambazo zipo rasmi zinasema tuna jumla ya wazee idadi yetu kama 5,000 kufikia sasa. Lakini zoezi la sensa ya watu na makazi lililofanyika mwezi uliopita litatupa fursa sasa ya kupata idadi halisi ya wazee tulionao katika eneo letu la Kigamboni. Na hii itatupa njia nzuri sasa katika ile mipango na mikakati ambayo inawekwa katika kuwahudumia na kusimamia shughuli mbalimbali zinazowahusu wazee wetu, basi zifanyike kwa ufanisi mkubwa kwa kuzingatia takwimu halisi zilizopo. Kwa hiyo kwa baada ya mwishoni mwa mwezi huu tutakuwa tumepata sasa matokeo halisi ya sensa ya watu na makazi wilaya ya Kigamboni tuna watu wangapi, lakini hasa specifically tukiangalia kundi letu la wazee wetu wako wangapi, wanaume wangapi, wanawake wangapi, wenye shughuli wangapi, wanaojiweza wangapi, wasiojiweza wangapi. Na hiyo itatupa picha halisi, lakini pia itatusaidia sana katika mikakati ambayo inapangwa na halmashauri yetu kuhakikisha kwamba kundi la wazee katika wilaya yetu linasaidiwa na linawekewa mikakati mizuri kuhakikisha mambo yanaenda. Tumeambiwa hapa kuna mabaraza 77. Niwaombe wazee wangu, mabaraza haya yameanzishwa kwa sababu maalum na lengo kubwa ni kuwa daraja kati ya wazee na serikali yao. Basi tuyatumie vizuri, tuyatumie vizuri kuhakikisha kweli yanakuwa kiungo kati ya wazee na serikali yetu. Lakini pia nitumie fursa hii kuwapongeza sana. Kwanza niwashukuru, lakini niwapongeze kwa kuwa mkijitokeza kushiriki pia kikamilifu katika masuala mbalimbali makubwa ya kiserikali ya kimaendeleo katika wilaya yetu. Tumekuwa pamoja na kila ambapo tumekuwa tukiwatumia ujumbe wazee wetu, tunawaomba tushirikiane kwenye hili, mmekuwa mkijitokeza kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru, tunawapongeza sana, kwa sababu hii inaonyesha kwamba nyie ni wazalendo wa kweli na mpo kwa ajili ya maendeleo ya Kigamboni, lakini Tanzania kwa ujumla, kama ambavyo mmekuwa mkifanya katika wakati wote wa ujana wenu mpaka sasa ambako wakati wa uzee wenu. Niwasisitizie tu kwamba serikali inatambua, inawatambua nyie, inatambua mchango wenu na itaendelea kuutambua. Na kwa namna hiyo hiyo ndio maana tunakuwa na kila sababu ya kuweka siku hii na kuweka mikakati mbalimbali ya kusaidia kundi hili muhimu katika jamii yetu. Kutokana na hali iliyopo sasa, niseme kwamba changamoto zote zilizoelezwa kwenye taarifa yenu nimezipokea. Nimezipokea na naahidi leo hii nazichukua na nitaenda kuzifanyia kazi. Nimekuwa nikitoa maelekezo mbalimbali na namshukuru mkurugenzi kwa kuwa akiyatimiza kupitia watendaji wetu. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaenda vizuri. Mipango mbalimbali tayari imekwisha pangwa. Halmashauri yetu imepanga mikakati mbalimbali ya kulihudumia kundi hili la wazee wetu. Na tunaamini kwamba kama ambavyo mzee Matimbo hapa amezungumza, changamoto kubwa huwa ni fedha. Lakini tunaamini kidogo kidogo tutakwenda na tutafika. Hatuwezi kusema siku moja tutafanikisha kila kitu, lakini naamini tutaenda hatua kwa hatua na tutafika, na itafika wakati changamoto tulizonazo zitapungua sana kama sio kuisha zote.
C.
Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwaahidi wazee wangu kwamba changamoto zenu tunazifahamu, tumezipokea, kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi pia ya kuainisha changamoto mbalimbali zinazolikabili kundi hili la wazee wetu. Kwa hiyo tunazifahamu na tunaweka mikakati mbalimbali kuhakikisha kwamba tunazifanyia kazi moja baada ya nyingine, kuongeza ama kuondoa, kuongeza ufanisi ama kuondoa kabisa changamoto hizo zisiweze kuwepo katika jamii yetu. Kuelekeza, mkurugenzi amefanya vitu vingi sana kwenye hili, kuna timu yake na bado ana timu maalumu ambayo inafuatilia changamoto hizi na kuweka mikakati ya kukabiliana nazo. Lakini nichukue fursa hii tena kuielekeza halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Tumeelezwa hapa mabaraza yako 77, lakini yako hai na yasiyo hai. Simamieni kuhakikisha mabaraza haya yanakuwa hai, yanafanya majukumu yake ili tuweze kupata tija kupitia mabaraza haya. Yapo yamewekwa kwa sababu maalum, basi yafanye kazi ili tuweze kupata tija kwa kile ambacho tulilenga kukifanyia kazi. Lakini pili, nafahamu mmekuwa mkitenga fedha kwa ajili ya kukata bima za wazee wetu. Zoezi hili liwe endelevu kwa idadi ambayo tutaipata kwa mwaka huu kufuatia sensa, basi tuweke kwenye mazingira mazuri ya kupanga vizuri zaidi, ili kile kiasi ambacho tunakipata kwenye mapato yetu ya ndani, sehemu ya kile kiasi na wazee wetu wanufaike kwa njia hiyo.
Mwenyekiti Baraza la Wazee Wilaya ya Kigamboni, lakini pia.
Waendelee kukatiwa bima na halmashauri yetu kulingana na fedha ama kiasi cha fedha kinachopatikana kwa wakati husika. Jukumu la wazee hawa ni jukumu letu, na niwahakikishie wazee wangu kwamba tutaendelea kulisimamia. Tunaomba tu mtupe ushirikiano zaidi, tusikate tamaa, tupo kwa ajili yenu na tutahakikisha tunasimamia kikamilifu ili kuhakikisha changamoto zilizopo tunakabiliana nazo. Mwisho niseme tu kwamba nisiondoke hapa bila kutimiza jukumu la msingi, kuwapa salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu.
Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan anawapongeza sana, anasema anawapenda sana na jicho lake kwenu lipo tena kwa upana sana. Kwa hiyo tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Ana mikakati mikubwa sana kuliangalia kundi hili kubwa na maalum kabisa kwenye jamii yetu, kundi la wazee. Na mikakati yake itaenda vizuri kama na sisi tutaendelea kushirikiana naye, kumpa ushirikiano, lakini kumuombea pia. Majukumu yake ni mazito. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja. Mheshimiwa Rais yupo nasi, anafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba kundi la wazee linasimamiwa vizuri, linaangaliwa vizuri, akiamini wazee wetu ndio tunu yetu. Kwa hivyo wazee wangu, ni ujumbe maalum nimewafikishia kutoka kwake, nami nikiwaomba tuungane naye katika kila hatua kuhakikisha kundi la wazee linafanya vizuri, kwa maana linakuwa katika mazingira mazuri, lakini nchi yetu pia inaendelea kuwa vizuri. Mwisho kabisa, napenda kuwashukuru kwa moyo wenu wa kujitoa na kuhudhuria maadhimisho haya. Kauli mbiu hapa inasema ustahimilivu na mchango wa wazee ni muhimu kwa maendeleo ya taifa, na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tumefurahi sana kuwa nanyi hapa kusherehekea hili kwa pamoja, nami nitamfikishia Mheshimiwa Rais mjuu ujumbe wake kwamba nilikuwa nanyi hapa na tumeshirikiana kwa pamoja na nimeufikisha ujumbe wenu. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Basi baada ya kusema hayo niseme asanteni sana na niwatakie kila laheri. Mimi kijana wenu nipo hapa wakati wowote. Viongozi wangu, wakubwa wangu, karibuni, mna jambo tuzungumze. Lengo ni kuweza kuweka mambo yetu yaende vizuri, basi tutapata nafasi na tutazungumza. Karibuni sana na niwatakie kila laheri. Asanteni sana.
Naitwa Lilian Mutalemwa, ni mjumbe wa bodi wa Health Promotion Tanzania.
Tuchanganyike, kina mama na baba, tuchanganyike, A na B, upande A na B.
Tupo hapa leo kwa ajili ya kuadhimisha sikukuu ya wazee
Kamata kamba, kamata kamba.
kitaifa, kiwilaya tuko Kigamboni kwa sababu taasisi yetu ipo Kigamboni na ni sehemu ya kurudisha kwa wazee.
Wazee tuchanganyike pamoja. Mbona tunashirikiana vitu vingi, tushirikiane.
Kama ambavyo mnaona tuna huduma ya afya, ushauri wa kisheria.
Mambo haya ni ushirikiano. Wazee wengine njooni upande wa kina mama.
Lengo ni kurudisha kwa wazee na kuwakumbuka kutokana mnafahamu kwamba wazee ndio wazazi wetu hapa duniani.
Kibibi na mzee Mwingira mko wapi? Njooni kamba.
Kimetusukuma kwa sababu wazee mara nyingi huwa hawakumbukwi, na kingine ni kwamba Kigamboni kuna jamii kubwa sana ya wazee ambayo inahitaji kukumbukwa, na sisi kama sehemu ya wana Kigamboni na taifa kwa ujumla tumeona kwamba ni vizuri tushiriki na wazee kwa siku hii ya leo.
Bado njooni mshike kamba. Kamata kamba. Juma mama Shija, kamata kamba. Shika, umewaonea? Naomba kina baba wengine tuje huku. Wakina baba wengine njooni huku.
Lilian Mutalemwa,
Wasaidieni mama zenu hawa. Kamata kamba.
mjumbe wa bodi.
Moja. Lakini uzee ni tunu, wazee ni dawa. Pale vijana tunaposhindwa kutatua mambo yetu, tunahitaji ushauri wa wazee. Wapi mzee Ndege? Vijana mwenyekiti wa mkoa, vigelegele wazee. Sasa DC unaweza kupita kwenye mabanda huko.